Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kabisa umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako, ingawa kama tu umeweza kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwenye simu yako muda wote. Ibana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania uko tofauti na nchi ya Tanzania, basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye baadaye kuweza kushare mawili matatu sehemu kutoka sehemu uliko kuhusiana na channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Usihofu maoni yako nayaona na naweza kuyajibu muda wowote. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, namna ambavyo sasa hivi wameamua kuweza kuendesha klabu yao ki-international zaidi. Umeweza kuona usajili ambao unaweza kufanyika sasa hivi, usajili mzito, usajili wa mabilioni ya pesa, namna tu ya kuweza kuboresha kikosi chao msimu ujao. Na unafahamu sasa hivi kinachoenda kuwakabili Young African ni kuhusiana na mchezo wa leo ambao wanazungumzia mchezo dhidi ya Biashara United, mchezo muhimu kabisa, hatua ya nusu fainali ya kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, ambako Young African mabingwa wa kihistoria wenyewe wanacheza mchezo huo, ambapo unafahamu kabisa kule upande wa pili ni Azam dhidi ya Simba, na pia atakayeshinda huko basi kama Yanga akiweza kushinda ataweza kukutana na Yanga. Hapa sijui kama ni Azam au kama ni Simba, yoyote Young African yeye anasema kwamba ana uwezo wa kumkabili kabisa. Sasa mchezo wa leo ni dhidi ya Biashara United ya Mara, na kocha mkuu Nasri Nabi ameweza kufunguka kuelekea mchezo huo kwamba ameweza kupata pigo la kuweza kuwakosa nyota baadhi, kwa sababu angetamani kuweza kuwaona kwenye kikosi hicho, lakini kutokana na yale ambayo ameweza kuyapata, basi nyota hawa hawataweza kutokea kwenye kikosi chake kuelekea mchezo huu. Lakini wachezaji bado wapo, kwa sababu Young African na kikosi kizuri na kipana chenye wachezaji lukuki mahiri, japokuwa wengi viwango vyao kwa mujibu wa kocha mwenyewe amesema kwamba baada ya ligi kuisha basi ataweza kufanya mabadiliko, lakini kwa hao waliopo basi ataweza kuendelea nao kwenye mchezo huu wa leo, ambapo ameweza kutoa orodha ya wachezaji hao, ikiwemo wa kwanza ni Metacha Mnata. Unafahamu Metacha Mnata, kile kilichoweza kutokea kwa shughuli yake yeye mwenyewe kuweza kuiharibu kwa kuweza kuwatukana mabosi zake. Hapa nazungumzia mashabiki kwenye mchezo dhidi ya JKT Ruvu, ambapo waliweza kufanya yale ambayo waliweza kuyafanya na kuweza kusababisha kuweza kufungwa. Kwa hiyo wakaweza kumpiga pending na kwa kile alichoweza kukifanya. Mtu mwingine ambaye atakosa mchezo huu ni Abdara Shaibu Ninja ambaye ana injury kabisa baada ya kuweza kupata majeraha kwenye michezo iliyopita. Kwa hiyo mwalimu amesema kwamba ni beki mzuri kabisa na ni beki namba 2 ambaye angetamani kuweza kuiona katika mashindano haya kwa sababu anahitaji kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo itamgharimu kuweza kumkosa mchezaji huyo. Mtu mwingine ni Michael Sarpong. Michael Sarpong pia utovu wa nidhamu ndio unamkabili, na ameweza kuthibitisha kabisa kiongozi kwamba ndio kinachomfanya mpaka sasa hivi aweze kukaa benchi kutokana na yale ambayo anaweza kuyatenda. Mtu mwingine ni Yasini Mustafa, yeye pia na Angel huku Lamine Moro, unafahamu kabisa pia naye ni utovu wa nidhamu, ndio kinachoweza kumkabili kwenye haya ambayo anaweza kuyatenda baada ya kuweza sijui watu wanadai kwamba taarifa zilizoko kwamba analalamikia uongozi kutokolipa madai yake, yani hawampatii kile ambacho anachoweza kukistahili, yani mshahara wake, ndio maana anaweza kuleta vurugu zote hizo ambazo amekuwa akiweza kufanyana na Young African. Mtu mwingine ambaye atakosa mchezo huu Hapa nazungumzia Bakari Mwamnyeto ambaye ameweza kupata majeraha wakati alipokuwa kwenye mazoezi ya mwisho mwisho, lakini madaktari amesema kwamba wataweza kuangalia kuweza kufikia mpaka wakati wa mchezo, ataweza kutoa taarifa rasmi kama atakuwepo au ataweza kuwepo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.